God.
Nataka tuweze kuombea sadaka
I'd like us to pray for the offerings.
na pia kwa wale ambao walikuja na fungu la kumi, karibuni
For those who came with their tithe, please approach forward so we can pray together.
tuweze kuomba. Mfalme mwema mwaminifu, Baba uketie katika kiti chako cha enzi, tunakuheshimu kwa upendo na huruma yako, tunakuheshimu kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Asante Baba kwa ajili ya sadaka ulitupa nyingi, tumekuja naye kidogo kurudisha Bwana mbele zako. Tunaomba ukaipokee Bwana iweze kuwa ya manufaa katika mwili wa Kristo. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya wapendwa ambao Baba hawana siku ya leo. Mungu tunaomba ukaweze kuwafungulia milango. Tunakushukuru pia kwa wale ambao hawajajua umuhimu wa kutolea, Baba uwafunze, maana wewe ndiye mwalimu. Asante Baba Mtakatifu hata kwa ajili ya neno lako. Mimi ni chombo tu Jehova, nitumie sawasawa na mapenzi yako Mungu wetu. Tunajikabidhi mikononi mwako pamoja na mkalimani ambao tunaifanya naye kazi. Baba ututumie, wacha tushuke, wewe ukaweze kuinuka. Wacha Baba tusisikike, wewe ukaweze kusikika, mfalme mwema. Tunaenda kinyume cha kila mipango yote ya mwovu shetani. Chochote kimepangwa kuzimu kinyume na mapenzi yako. Chochote kimepangwa kuleta confusion, kuleta distraction katika mkutano huu, Baba Mtakatifu hakina na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako aliyetulia juu ya maji akatulie katika mkutano Bwana. Tupe masikio ya kiroho Bwana, tupe neema ya kusikiliza neno lako na kuweza kulitia maanani. Baba tunakuheshimu, tukuka na utawale. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Mwambie mwenzako leo tutasoma sana.
Tell your neighbor that we will read a lot today.
Leo tutasoma sana.
Today we will read a lot.
Nataka kuona mkono juu wale wako na Biblia.
Those who have their Bibles, please lift your hands up.
Ule ako na Bible, Biblia kwanza ya ukweli, si ya kusimu, Biblia ya kweli.
I'm talking about physical Bible.
Nataka kuona wale wako na Biblia.
Those who have their Bibles, please lift your hands up.
Biblia sio ya kwa simu.
Bibles are not for the phones.
Hallelujah.
Amen.
That is very good.
Amen.
Thank you. Bwana azidi kuwabariki.
Amen.
Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
The Bible says obedience is better than offering.
Hata kama nikianguka hapa leo mimi nakufa,
And if I fell down here today and die, God knows.
Mungu anajua. Kila mara nikipanda hapa kwa madhabahu
Every time I am on the pulpit,
nakumbusha watu wanunue Biblia.
I remind people to buy the Bible.
Watu wako na pesa ya kununua mavazi, watu wako na pesa ya kununua nyama kuchoma, sama imeanza.
People have money to buy clothes. People have money to buy meat.
Watu wako na pesa ya kununua manyumba, watu wako na pesa ya kusafiri kwenda kule kote wanataka, lakini hawana pesa ya kununua Biblia.
People have money to buy houses. People have money to go wherever they want to go. But they don't have money to buy the Bible.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy upon us.
Tutasoma sana leo.
We will read a lot today.
Nitaomba
I will ask
pastor niandalie
the pastor to look for the book of Matthew
Mathayo 25 mstari mmoja tu wa 23.
25, verse 23 only.
Basi tunasoma katika Biblia kitabu ya Mathayo 25 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Amen.
Nitaomba brother vya Mungu anisomee Wakorinto wa kwanza 10:26.
Papa Bya Mungu, 1 Corinthians chapter 10, verse 6 only. Karibu mwinjilisti.
Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wake wa 6, inasema kwamba
Mstari wa 26. 26. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 26.
1 Corinthians chapter 10, verse 26.
Yeah.
Biblia inasema kwamba maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa tutasimamia kwanza hapo, tutaendelea baadaye.
We shall stop there for a moment. We'll proceed later.
Niko na swali.
I have a question.
Niko na swali.
I have a question.
Ni nini tunapata
What do we gain
tunapowasaidia wazazi?
when we help our parents? Maisha marefu.
Amen. Amen.
Amen.
Tunapata baraka
We get blessings and we live long.
na tunapata maisha marefu. Wakati tunajitolea
When we offer ourselves to help our parents,
kuwasaidia wazazi, wengine wanaifanya sio kwa kutaka,
others do it not because they want to,
lakini kwa uoga.
but because of fear.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Wakati tunawasaidia wazazi, wakati tuko na walea wazazi ambao walituzaa,
When we help parents, when we are taking care of those who give birth to us, others do it
wengine wanaifanya sio sababu moyo wao unataka,
not because their heart wants,
sio sababu wanaifanya na furaha,
not because they are happy doing it.
lakini wengine wanaifanya kwa uoga,
Others do it because they are afraid.
kwa sababu saa zingine ya zile vitisho na yale maneno mzazi ataongea,
They are scared of the words that may come from their parents.
kwa sababu ya watu watamnyoshea vidole waseme mama yake yuko anateswa na yeye ako na pesa,
They are scared of what people might say about them not helping their parents.
kwa sababu familia watasema ako na uwezo na mama yake ona vile anakaa.
Might be scared of because of the words from the family members.
Ndio maana mtu anamsaidia mzazi.
That's why they're helping their parents.
Nataka waambie jirani, leo tunaongelea kutoa.
I want you to tell your neighbor that you're talking about giving.
Hallelujah.
Leo tunaongelea kutoa.
Today we shall discuss about giving.
Sitaki mtu akwe ni kama anazuba.
I don't want anybody to look distracted.
Ili neno ni neno ambalo alipendezi kila mtu.
This word is always tough to everyone.
Mtu anaposikia mtumishi anasimamia kuongea kutoa,
When people hear about giving,
mwingine anasema ningejua hata leo singekuja.
others feel like they shouldn't have been here.
Ningejua ndio hii ataongelea,
If I knew that this was what we talked about, I wouldn't have come today.
singekuja leo. Lakini Mungu alitaka ukuje na usikie hii neno na uweze kufunguliwa na uweze kukuombolewa, maana ni ya maana kwa maisha yako.
But God wanted you to be here and to hear this word and be set free. And be because it's very important in your life.
Mbele ya kuendelea,
Before I proceed,
kutoa ni nini?
what is giving?
Kutoa ni nini?
What is giving?
Kutoa ni njia ya kumwonyesha Mungu
Giving, it's a way of showing God
uaminifu wetu kwake.
your faithfulness to Him.
Na pia ni njia ya kutambua kama vyote tulivyo navyo
And it's also a way of recognizing that everything that we have comes from God.
vimetoka kwa Bwana.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika hiyo hali ninapoendelea kuongea, taomba pastor anisomee
And in that way, as I proceed speaking, I will request the pastor to read the book of Genesis, chapter 4.
Mwanzo 4, soma tu mpaka 3, siendelee mbali. Ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo 4, soma 1 mpaka 3.
Genesis chapter 4, verse 1 to 3. Genesis chapter 4, verse 1 to 3.
Tunasoma kitabu ya Mwanzo sura ya 4 1 mpaka 3. 3 ama 4.
Ya 1 mpaka 3.
Biblia inasema Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi na sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Abili na sadaka yake. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Napoendelea kuongea, brother Bya Mungu ataniangalia Mathayo 6:21.
As we proceed, Prophet Byamungu will look at the book of Matthew chapter 6, verse 21.
Mathayo 6:21. Naongelea kwanza katika kitabu cha Mwanzo mahali tumetoka kusoma.
I will speak about the book of Genesis, where we just from reading.
Hapa ni habari ya Kaini na Abeli.
It's the story about Cain and Abel.
Na hapo ninaongelea faida ambao tunapata katika kumtolea Mungu.
Here I'm discussing about the gains that we get by working for God.
Topic ya leo tunaongelea kuhusu faida ambayo tunaipata katika kumtolea Bwana.
The title today, we are talking about the benefits that we get by giving to God.
Na tunaposoma habari ya Kaini na Abeli,
When you read the story of Cain and Abel,
maandiko yanasema Kaini alitoa sadaka zake, alitoa mazao yake ya mashamba.
the Bible says Cain gave his offerings. He gave his harvest from the farm.
Abeli naye akaenda kutoa
Abel also did the same.
wanyama wake, wanyama wale ambao walikuwa wanono.
Part of his livestock, the best livestock.
Maandiko yanasema alichagua wale walikuwa wanono
The Bible says he chose what was the best and gave it to God.
na akamtolea Bwana. Na Biblia inasema sadaka za Abeli zilikubalika mbele za Bwana.
And the Bible says the offering of Abel was accepted before God.
Inamaanisha kutoa kunatupatia kibali mbele za Bwana.
It means to give, it gives us a favor in front of God.
Kutoa kulifanya Abeli aweze kupata kibali mbele za Bwana.
Giving gave Abel favor before God.
Kutoa kutakupatia kibali pale kazini.
Giving will give you favor even at work.
Kutoa kutakupatia favor pale shuleni.
Giving will give you favor at school.
Wakati wanabagua watu, wewe hautabaguliwa.
When they discriminate others, you will not be discriminated.
Wakati wengine wanasema huyo hafai, wewe utafaa.
When they say other people, they are not able, they're not worthy, but you be.
Ikiwa utakuwa mwaminifu katika kutoa.
If you be faithful in giving.
Nimesema kutoa ni kumwonyesha Mungu
I've said that giving is showing God your faithfulness to Him.
uaminifu wetu kwake. Haleluya.
Praise God.
Tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza mahali tulisoma,
When you read the book of 1 Corinthians,
katika Mathayo 25,
the book of Matthew chapter 25, the Bible says,
maandiko yanasema mtumwa mwema na mwaminifu.
a good servant who is faithful.
Wa Français ndio inasemaka bien.
In French, it says even better.
Serviteur bon et fidèle.
The best servant is the who is faithful.
Mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa yale machache.
You are faithful for the little that you had.
Ulikuwa mwaminifu kwa hiyo mshahara kidogo ambao uko unapata.
You are faithful by the little earning that you're getting.
Wewe ni mwaminifu kwa hiyo kazi kidogo uko unafanya, uko mwaminifu mbele za Bwana.
You are faithful with the little job that you have.
Wewe ni mwaminifu, unatambua kila chote uko nacho ni Mungu alikupatia.
You are faithful to God when you recognize that everything you have belongs to God.
Na kwa huo uaminifu uko tayari kumrudishia Bwana.
And by your faithfulness, you're ready to give to God.
Uko tayari kumtolea Bwana bila kusukumwa, bila kulazimishwa, bila kutishwa na maneno.
You are ready to give to God. Without being pushed, without being forced, without being threatened by words.
Haleluya.
Praise God.
Tunapotoa wakati tunatishwa na maneno,
When we give because you've been threatened by words,
tunapotoa wakati tunalazimishwa,
when we give due to being forced,
hatutapokea chochote.
then we shall not receive anything in return.
Kutoa kwa kweli kunatoka ndani ya moyo.
Get through giving comes from the heart.
Unapotoa mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako, unapotoa mwenyewe kwa furaha,
When you give willingly from your heart, when you give joyfully,
hiyo sadaka iko na mahali, iko na maana mbele za Bwana.
your offering goes far. It's very, very valuable for God.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hivyo kutoa kunatupatia kibali mbele za Bwana.
Therefore, giving gives us favor before God.
Kutoa kutakupatia kibali pale kazini.
Giving gives you favor even at work.
Kutoa kutakupatia kibali pale shuleni.
Giving gives you favor even at school.
Kutoa kutakusaidia kuingia mahali wengine hawawezi,
Giving will enable you to go places where others can't,
maana Mungu atakuwa pamoja na wewe.
because God will be with you.
Tamba brother vya Mungu anisomee Mathayo
I'll kindly request Brother Biamungu to read the book of Matthew chapter 6,
6:21.
verse 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura 6 na mstari wa 11, 21 inasema kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen.
Haleluya. Tunapoendelea, pastor ataniandalia Samueli wa kwanza
As we proceed, the pastor will look at the book of 1 Samuel chapter 1, verse 11.
1:11. Maandiko yanasema mahali hazina yako iko,
The Bible says wherever your storage is,
hapo ndio kuna moyo wako.
that's where your heart is.
Haleluya.
Amen.
Watu hata kama wanalala katika manyumba
Even if people sleep in the houses,
ni kwa sababu hawana uwezo wa kwenda kulala kwa benki.
it's because they are not able to go sleep in the bank.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama watu wanalala katika nyumba zao, ni kwa sababu iko impossible wakalale kwa benki.
If people sleep in their houses, because it's not possible to sleep in the bank.
Ikiwa wangepanua hizo benki
If they had extended the banks
na weke zile vitanda za double decker zile kama za shule,
and put beds in the banks, people wouldn't be sleeping in their houses.
watu wangekuwa nalala kwa nyumba zao. Wangekuwa nalala pale kulinda zile pesa zao.
They'll be sleeping close to their money so to protect it.
Walikuwa nalala pale kulinda ile mali yao.
They'll not be sleeping to the bank to protect their properties.
Mahali hazina ya mtu iko,
Wherever there's somebody's storage is, that's where their mind is
hapo ndio kuna akili ya mtu.
Amen, amen.
at.
Haleluya.
Amen.
Unapopanda katika ufalme,
When you sow in the kingdom,
unapoweka hazina yako katika ufalme,
when you put your storage in heaven,
unapoweka mali yako katika ufalme,
when you put your wealth in the kingdom, you're being close to God.
unamkaribia Bwana. Unamkaribia Bwana.
You're getting close to God.
Maana akili yako itakuwa pale.
Because your head, your mind is there.
Maana mawazo yako itakuwa pale.
Because your thoughts are right there.
Kila wakati utakuwa karibu na Bwana.
All the time you be close to God.
Maana mali yako iko pale.
Because your wealth is there.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Unapoweka mali yako katika ufalme, unapotoa sadaka zako kanisani, unapotoa pesa zako kumjengea Bwana,
When you put your wealth in the kingdom, when you give your offerings to the church, when you give your money to build for God, you're getting close to God.
unamkaribia Bwana. Unakuwa karibu na Bwana.
You're getting closer to God.
Kwa hivyo kutoa kuna kukaribisha, kuna kusogeza karibu na Bwana.
Therefore, giving brings you closer. Brings you closer. Closer to God.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Kutoa kuna tusogeza karibu na Bwana.
Giving brings you closer to God.
Maana pesa zangu ziko pale.
Because that's where your money is.
Maana mali yangu iko pale.
Because that's where your properties are.
Sitakaa mbali.
You will not be far.
Takaa karibu na Bwana.
You will be right close to God.
Haleluya.
Amen.
Karibu pastor nisomee.
Welcome, Pastor.
Samueli wa kwanza
First Samuel.
mstari wa Samueli wa kwanza 1:11.
First Samuel for chapter 1, verse 11.
Kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ya 11, Biblia inasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafika kichwani kwake. Amen.
Amen. Tunapoendelea brother ya Mungu, utaniandalia Mezali 19 mstari wa 17.
As we proceed, Brother Byamungu, you read the book of Proverbs, chapter 6, 17.
Ninaongea kuhusu Samueli wa kwanza ambao mahali tumetoka kusoma.
We talk about Samuel, the way we just read.
Kutoa kunatufungulia milango.
Giving open doors.
Kutoa kunafungua milango iliyofungwa.
Giving open doors that are closed.
Unaweza kuwa uko na maombi ambayo umeombea siku nyingi.
You might have prayers that you've been praying for a long time.
Unaweza kuwa na mahitaji umemlilia Mungu kwa miaka.
You might have needs that you've been crying for a long time.
Hapa tumeongea habari ya Penina na Ana.
We spoke about Anna and Peninnah.
Tunajua jinsi huyu mama aliteseka.
We know how this lady suffered.
Tunajua huyu mama alidharauliwa.
We know how this lady was looked down upon.
Tunajua huyu mama jinsi alikuwa ni kama kitu cha bure.
We know how this lady was looked as worthless.
Biblia inasema alionekana kuwa duni.
The Bible says she was seen as worthless.
Alionekana kuwa kitu cha kudharauliwa
She was seen as somebody who was useless
kwa sababu ya hitaji ya kukosa mtoto.
because of lacking a baby to give birth.
Ilifika mahali akaona,
The time came that she saw, let me test this God.
wacha nimjaribu huyu Mungu. Maandiko yanasema alienda hekaluni, akasimama na akaweka nadhiri.
The Bible says she went to the temple and she stood and made a promise
Akamwambia Bwana, utakaponipa mtoto wa kiume,
and said, God, if you give me a son,
nami nitamrudisha kwako.
and I shall give him back to you.
Nitamtoa katika hekalu.
I shall give him back to you.
Haleluya.
Amen.
Kutoa kunatufungulia milango.
Giving open doors.
Wakati unaomba, unaomba, unaona mambo haiendeke, chukua sadaka nzuri.
When you pray and you pray and things are not working, take your best offering.
Chukua sadaka nzuri kwenda kamjaribu Mungu.
Take your best offering. Go test God.
Mjaribu Mungu.
Test God.
Maandiko yanasema aliweka nadhiri.
The Bible says she made a covenant.
Aliweka nadhiri.
She made a covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliweka nadhiri.
She made a covenant and to ask God,
Akamwambia Mungu, utakaponibariki na mtoto wa kiume,
if you give me a son,
huyo mtoto nitamrejesha kwako.
I shall give the son back to you.
Alitimiza ile nadhiri.
God accomplished the calling.
Hakuyaacha mahali pale.
She didn't leave it there.
Mungu alitimiza kile ambacho alimuomba.
God fulfilled what she asked for.
Naye upande wake alimpeleka mtoto katika madhabahu ili aweze kumtumikia Bwana.
She also did her part by taking her son to the temple.
Kutoa kunafungua milango ambayo imefungwa kwa miaka mingi.
Giving open doors that were shut for a long time.
Kutoa kunasaidia yale mahitaji umeombea kwa miaka iweze kujibiwa.
Giving helps those needs that you've been praying for a long time to be answered.
Sadaka inamgusa Mungu.
Offering touches God.
Sadaka ya kweli, sadaka ya hiari, sadaka ambayo umetoa bila kusukumwa,
True offering. A real offering. The offering that you give without being forced.
sadaka ambayo unatoa bila kulazimishwa,
The offering you give without being forced touches God.
inamgusa Mungu. Kama kuna kitu ulikuwa unaombea mpaka saa hii unangoja, umjaribu Bwana.
If there is something you've been praying for, till now you're still waiting for it. Test God.
Toa sadaka nzuri.
Give your best offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God.
Shetani amekuwa akiwahubiria watu,
The devil has been preaching to people.
nitoe hizi pesa zangu.
And I give this.
Huyu pastor atatajirika.
The pastor will become rich.
Nitoe hizi pesa zangu,
Why should I give this money?
pastor atabadilisha gari.
The pastor will change his car.
Nitoe hizi pesa zangu, mama pastor ataenda kununua super.
If I give my money, my pastor will buy spare.
Mimi mwenyewe sina hata nayo.
I don't even have it.
Shetani yuko na kuhubiria.
The devil is preaching to you.
Shetani yuko na kuhubiria.
The devil is preaching to you.
Shetani yuko na kuhubiria.
The devil is preaching to you.
Nikitoa pastor atanunua suti.
If I give, the pastor will buy a suit.
Nikitoa pastor atanunua viatu.
If I give, the pastor will buy a suit.
Shetani yuko na kuhubiria ili aendelee kukutesa, ili aendelee kukufanya kuwa maskini, ili aendelee kukuwafanya uhangaike.
The devil is preaching to you. So he can continue making you suffer. So he can continue making you poor. So he can continue make you suffer.
Amen.
Amen.
Kutoa kunafungua milango.
Giving open doors.
Unapotoa jua unamtolea Mungu,
When you give, know that you're giving to God.
au mtolee mwanadamu, au mtolee bishop, au mtolee nani yeyote, unamtolea Bwana.
You're not giving to a human being. You're not giving to the bishop. You're not giving any other person. You're doing it for God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kutoa kunafungua milango.
Giving open doors.
Milango ambayo ilifungwa inashikwa na kutu.
Doors that were shut and even have
Amen.
Mahitaji ambayo umelilia, umelilia, umelilia mpaka unachoka.
needs that you've been crying for for years.
Mtolee Mungu sadaka nzuri.
Try God by offering.
Utaona jinsi atafanya.
You will see what God will do.
Amen.
Mungu sio kama mwanadamu.
God is not like human being.
Mungu sio kama baba yako ambaye anakudanganya ukifanya hivi nitakufanyia hivi.
God is not like your father, who is lying to you that if you do this, I'll do this.
Yeye ni Mungu.
He is a true God.
Nataka brother ya Mungu anisomee katika Methali.
Brother Byamungu, read the book of Proverbs,
Methali 19 mstari wa 17.
chapter 19, verse chapter 6.
Tunasoma katika kitabu cha Methali sura yake ya 19 na mstari wake wa 7 wa 17 inasema kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kutoa ni kumkopesha Mungu.
Giving is like loaning to God.
Kutoa ni kumkopesha Mungu wetu.
Giving is like loaning to God.
Mungu sio kama mwanadamu asio kumkopesha hata kulipa.
God is not like human beings whom you give, then he will not pay you back.
Yeye ukimkopesha atakulipa.
When you loan to God, he will surely pay you.
Unaweka pesa zako mahali pazuri ambao siku utaihitaji, siku utataka kununua mansion, siku utataka kununua Lamborghini, utamwambia Baba, zile pesa zangu nilikukopesha
You are putting your money in the right place. Because when you need that money, when you need to buy a mansion, when you need to buy a Lamborghini, you will tell God, the money that I put in your hands, I need it.
nazihitaji. Nataka kununua mansion, nataka kununua Lamborghini.
I need to buy a mansion. I need to buy a Lamborghini.
Siku utataka kwenda kuoa
When you like to go get married
na unahitaji dola ya kupeleka kwa mke wako,
and you need it that way to pay for your wife, you go to God.
utaenda kwa baba. Baba, wakati umefika wa kufanya harusi, nahitaji pesa ya kwenda kuheshimu mke wangu, nahitaji pesa ya kwenda kupeleka shukrani kwa wazazi.
God, this is my time to marry. I need money to go show respect to my wife. I need money to give appreciation to the parents.
Kutoa kunasaidia.
Giving helps.
Unapotoa unamkopesha Mungu.
When you give, you're loaning to God.
Unapotoa kutoka ndani ya moyo wako, unapotoa bila kulazimishwa, unapotoa bila kukasirika,
When you're giving from your heart, when you're giving without being forced, when you're giving without being mad about it,
Unamkopesha Mungu.
You are loaning to God.
Lakini kama unatoa sababu walisema tutoe,
But if you're giving just because they said you should give,
ndani ya roho unasema wacha nisimame tu, nisiposimama wataniangalia.
in your heart you're saying, let me stand, because if I don't, they'll look at me.
Sisi hatukuangalie.
We are not looking at you.
Sisi hatukuangalie.
We are not looking at you.
Aliyekupa hiyo pesa, aliyekupa hiyo mali ambao uko nakataa nayo, aliyekupa hiyo mali ambao unaanza kufanya moyo mgumu kumrudishia,
He who gave you the money, he who gave you the wealth that you're holding back, he who gave you the wealth that you're having a hard time to give, he is the one who's looking at you.
yeye ndio anakuangalia. Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Wakati wa mwisho nilikuwa hapa, nakumbuka nilisema hivi, yule Mungu alikupatia visa kutoka Afrika
The last time I was here, I remember saying this. The same God who gave you visa from Africa and bring you here, he's the same God who is able to cancel your visa and send you back to Africa.
kukufikisha hapa, bado ako na uwezo ya kucancel hiyo visa yako akukurudisha Afrika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo Mungu alitupatia zile pesa
And the same God who gave us that money,
ambazo tuko nakataa kumrudishia, ambao tuko nakataa kumjengea, ambao tuko nakasirika tukiitishwa,
and you're not able to give him, and you're not able to build for him, and you're being mad when we ask for it,
ako na uwezo pia ya kuzichukua.
he's the same God who can take that money back.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisema unapotoa kwa sababu ya vitisho
I said if you give because of threats, you will not get blessed.
hautabarikiwa. Ukitoa sababu ya vitisho
If you give due to threats, you will not get blessed.
hautabarikiwa. Yale maneno tunaongea hatuyaongee tu, lakini ni neno la Bwana.
Those words that we speak, we don't just speak them. It's the word of God.
Mungu ako na uwezo wa kufanya kila kitu ambacho anataka kufanya.
God is able to do everything that he wants to do.
Kwa hivyo tunapotoa tunamkopesha Mungu.
Therefore, when we give, we are loaning to God.
Na tunapomkopesha Mungu, wakati tutahitaji zile pesa tutaenda kuzichukua, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
And when we loan to God, when we need the money back, we can go and get it back. Because our God is faithful.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nisomewe katika Warumi 1,
Someone to read the book of Romans chapter
Romans, Warumi 1:14 na 15.
1, verse 14 to 15.
Warumi 1, Warumi 10,
Romans chapter 10.
Romans chapter 10, Warumi 10, 14 na 15.
I'm sorry, it was the book of Romans chapter 10, verse 14 to 15.
Tunasoma kitabu ya Warumi sura 10, 14, 15. Biblia inasema hivi, 14, 15.
Yeah.
Biblia inasema basi wamwitaje yeye mwenyewe yeye wasiyemwamini, tena wamwaminie yeye wasiyemsikia, tena wamsikiaje pasipo mhubiri, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya neema. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoa kunasaidia injili kuweza kutangazwa mahali popote.
Giving helps the gospel being spread out across the world.
Watumishi wa Mungu hawawezi kuhubiri kama hawajaenda mahali.
The servants of God cannot preach if they don't go anywhere.
Na mahali wanaenda wanafaa kutumwa.
And wherever they go, they have to be sent.
Na kile kinawapeleka ni hiyo pesa ambayo unatoa.
And what takes them there is the money that you give.
Kutoka hapa wanafaa kupanda gari.
From here, they have to use a vehicle.
Kutoka hapa wanafaa kupanda ndege.
Now from there, they'll take a plane.
Kutoka hapa wanafaa kwenda kutoa sadaka mahali wanaenda.
Wherever they are going, they also have to give offerings.
Wanapoenda kutembelea wagonjwa wanafaa kuwa na sadaka ya kupeleka pale.
When they go visit the sick, they have to have money to give.
Wanapoenda kuangalia wafungwa gerezani wanapaswa kuwa na chakula ya kuwapelekea.
When they go to prison, they have to have food to take to them.
Kutoa kunasaidia injili kusonga mbele.
Your giving helps the gospel to go farther.
Kutoa kunasaidia wale watu hawajamjua Mungu waweze kufikiwa.
Your giving helps those who don't know about God to receive God.
Kutoa kunasaidia watumishi wa Mungu wawe rahisi kufanya kazi ya Mungu.
Your giving helps enables the servants of God to do the work of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Wakati mtu anahitaji mchungaji katikati ya wiki,
When someone needs the servant of God in the middle of a week,
mchungaji hapatikani
the servant of God is not available
kwa sababu ako kazini.
because he's at work.
Nakumbuka wakati tulipokuwa Afrika,
I remember when I was in Africa,
wakati wowote ukihitaji mchungaji utampata.
anytime you need the servant of God, you'll find him.
Haleluya.
Amen.
Wengi wenu ni mashahidi.
Most of you are witnesses.
Wengi wenu ni mashahidi.
Most of you are witnesses.
Wakati unahitaji mchungaji Afrika,
When you need a servant of God in Africa, even if it's at night, even if he doesn't have a car, he will come even with a boda boda.
hata kama ni usiku, hata kama hana na gari, atakuja hata na pikipiki. Ako tayari kila wakati, kwa sababu anatumwa,
He is available all the time because
Amen.
he's being sent, because
kwa sababu anashughulikiwa, kwa sababu analishwa.
he's being helped, because he's being fed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Siongei vile kwa sababu nataka ulete mchele kwangu.
I am not talking this way so you can bring rice to my house.
Niko na mchele.
I have rice.
Siongei sababu ulete unga kwangu.
I am not saying this so you can bring flour to my house.
Unga iko.
I do have flour.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea ili uweze kufunguliwa.
I'm saying this so you could be set free.
Kuna watu hawatoi sababu hawajui sababu ya kutoa.
There are those who don't give because they don't know the meaning of give.
Kuna watu hawatoi kwa sababu hawajui pesa zao zinafanya nini.
There are those who don't give because they don't understand what the money does.
Kuna watu hawatoi sababu hawaelewi maana ya kutoa.
There are those who don't give because they don't understand the meaning of giving.
Ndio maana niko hapa kukufasiria faida ya kutoa.
That's why I'm here, to explain to you the benefits of giving.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoa kunasaidia injili kwenda mbele.
Giving helps the gospel to spread across the world.
Kutoa kunasaidia watumishi wa Mungu kuwafikia watu haraka.
Giving helps the servants of God to reach people faster.
Kwa hivyo tunapokaa bila kutoa,
Therefore, when we sit without giving,
injili haitaenda mahali.
we are affecting the spreading of the gospel.
Hata kutoka mahali hapa kwenda kubeba mtu kwake kumleta kanisani,
Even from here to go pick somebody from their house to the church, the pastor won't walk.
pastor hataenda mguu. Pastor hataweka maji kwa hiyo gari.
The pastor will not put water in his car.
Inahitaji mafuta.
That car needs gas.
Inahitaji atumwe.
He has to be sent.
Inahitaji apelekwe.
He has to be taken there.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoa kunasaidia injili iweze kufika mahali popote duniani.
Amen. Amen.
Giving helps the gospel to reach across the world.
Naomba pastor nisomee katika kitabu cha Malaki 3:10.
I'll ask the pastor to read the book of Malachi chapter 3 verse 10.
Malaki 3 mstari wa 10.
Malachi chapter 3 verse 10.
Malaki sura ya 3 mstari ya 10. Tunasoma kitabu ya Malaki sura ya 3 mstari ya 10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwangieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoa kunasaidia chakula ipatikane katika nyumba ya Bwana.
Giving helps to have food in the house of God.
Biblia inasema tulete zaka na dhabihu
The Bible says bring your offerings
ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba ya Bwana.
so we can have enough food in the house of God.
Hii huduma inajiita Christ of Compassion.
This ministry is called by name Christ of Compassion.
Naomba mtu aniambie Christ of Compassion kwa Swahili.
Kindly, if anybody can say what Christ of Compassion means.
Nani anaweza niambia Christ of Compassion kwa Swahili?
Who can say Christ of Compassion in Swahili?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema aliwaona watu akawahurumia.
The Bible says he saw people and felt sorry for them.
Na alipowahurumia wale watu hakuwaacha jinsi walivyokuwa.
And when he felt sorry for them, he did not leave them that way.
Waliokuwa na njaa aliwalisha.
Those who were hungry, he fed them.
Waliokuwa wagonjwa walitibiwa.
Those who were sick, he healed them.
Waliokuwa wamekata tamaa walifarijiwa.
Those who lost hope, he gave them courage.
Hii huduma inaitwa Christ of Compassion.
This ministry goes by the name Christ of Compassion.
Mtu akikuja hapa ako na njaa
Therefore, if somebody comes here, they're hungry.
na afike hapa hakuna chakula.
And if they get here and there's no food,
Sioni kama hiyo jina iko na maana.
I don't think that the name will make sense.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akikuja ako na hitaji mahali hapa, amwambie pastor, mimi nahitaji hiki na hiki.
When somebody comes here with a need and tell the pastor I need this and that,
Kama pastor hatakuwa tayari kutimiza,
if the pastor won't be able to do it, then there is no meaning of this name.
hii jina haina maana. Hii jina itakuwa na maana wakati wewe na mimi tutakuwa waaminifu katika kutoa sadaka zetu.
This name will only make sense when you and me will be faithful at giving our offerings.
Tutakuwa waaminifu katika kutoa fungu la 10.
Will be faithful at giving our tithes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema watu wangu wananiibia.
The Bible says, my people are stealing from me.
Watu wanashangaa tunaiba aje na sisi ni Wakristo.
People are wondering how we're stealing and we are Christians.
Kama wewe ni Mkristo ambaye utoake fungu la 10,
If you're a Christian and you don't give your tithe,
wewe ni mwizi pamoja na yule mwizi mwingine.
then you're a thief among the thieves.
Bora uko na kazi unapataka mshahara.
As long as you have a job and you get a salary,
Kama utowake fungu la 10, Biblia inasema wewe ni mwizi.
if you do not give your tithe, the Bible says you're a thief.
Sio mimi.
Not me.
Ni neno la Bwana.
It is the word of God.
Kuna wale hawatoi sababu hawajui maana ya kutoa.
There are those who don't give because they don't understand the meaning of giving.
Kuna wale hawatoi sababu hawajafunzwa.
There are those who don't give because they haven't been taught yet.
Kuna wale hawatoi sababu hawajui maana ya kutoa.
There are those who don't give because they don't understand the meaning of giving.
Kuna wale hawatoi sababu hawajui watapata nini katika kutoa.
There are those who don't give because they don't know the benefits of giving.
Lakini ninakuambia unapotoa
But I'm telling you, if you give,
utaona jinsi Mungu atatenda katika maisha yako.
you will see what God will do in your life.
Na Mungu sio mwanadamu.
God is not a human.
Yeye hasemi tu.
He doesn't just speak.
Na anasema unijaribu uone kama sitafungua milango na madirisha ya baraka,
And he says, try me. You will see I'll open the doors of heaven.
hata ukose mahali pa kuweka.
You will not even have a space to put the blessings.
Kinachofanya tubaki maskini, kinachofanya tuendelee kuzunguka mahali pamoja miaka mingi.
What makes us poor? What makes us struggle in the same spot?
Kuna watu wamekuja katika hii nchi miaka 5 wamefanikiwa, na unafurahi kweli huyu mtu amefanikiwa.
There are those who came to this country, 5 years, they're successful. And you're really happy they're successful.
Kuna watu walikuja katika hii nchi miaka 3, hata watu wao waliacha Afrika wako na furaha, ndugu yetu alienda Marekani.
There are those who come to this country 3 years. Even those who are in Africa are happy that somebody who is in America.
Lakini kama umtolee Mungu, ndio unapata hasira hata ya kublock watu wenu,
But because if you don't give to God, you even get mad and block people.
sababu hauna hata cha kuambia, hata salamu unashindwa.
Because you don't have anything to tell them.
Wakati hautoe ni vigumu kupata.
When you don't give, you can't get.
Wakati hautoe ni kama unachukua pesa unaweka katika ile mifuko ambayo imetoboka.
When you don't give, it's like putting money in a pocket that has holes.
Zile pesa hazitakusaidia.
The money won't help you.
Zile pesa ziko zinakusumbua tu.
Those money will just give you trouble.
Zile pesa ni za kusaidia tu kwa yale mahitaji madogo madogo.
It only helps you with small, small issues.
Utakuwa Marekani na watu ambao wako Afrika, wale watu ambao hawana kazi, wale watu ambao asubuhi wanatoka utu wanaenda kuhustle, watakuwa na maisha mazuri kuliko wewe uko Marekani.
You'll be in America, and those who are in Africa, those who don't have a job, those who go out to hustle every morning, they'll have a better life than you is in America.
Utakuwa Marekani ni nchi tu ulikanyaga, lakini baraka za Mungu hautaziona.
You will be in America just for them being in America. But all the blessings of God will pass you.
Kila siku utasema tulikuja Marekani kuteswa, tulikuja Marekani kazi iko ngumu, tulikuja hata sijui nilikuja kufanya nini.
Every day you say, we come to America to suffer. You say, come to America, the hard work is hard. I don't even know why I came to America.
Aujue kile ulikuja kufanya, kwa sababu wewe sio mwaminifu kwa Mungu.
You don't know what you came to do. Because you're not faithful to God.
Pesa tulizo nazo ni za Bwana.
Money, we do have it. It's for God.
Vyote tulivyo navyo ni za Bwana.
All that we have belongs to God.
Upande wetu tunapaswa kuwa uaminifu kumrudishia kile ambacho alitupatia.
On our side, we have to be faithful to give to God all that belongs to Him.
Haleluya.
Amen.
Tuache kutoa kwa sababu ya vitisho.
Let us not give due to threats.
Kama mtu anakutisha juu ya kutoa,
If somebody has to threaten you for you to give, then you should not even give.
afadhali usitoe. Maana hata ukitoa hautabarikiwa.
Because even if you give, you won't get blessed.
Sadaka ambayo Mungu anachukua, sadaka ambayo Mungu anakubali, sadaka ambayo Mungu anapokea ni hiyo inatolewa kwa hiari, ile inatolewa kwa furaha.
Yeah, true offering, offerings that God accepts, the offerings that God receives comes from willing. It comes from joy.
Unajua namtolea baba yangu.
You know, I'm giving to my Father.
Ile unatoa ukiwa huru bila kusukumwa.
You give and free without being forced.
Hiyo ndio sadaka ambayo Mungu anapokea.
That's the offering that God receives.
Kwa hivyo kama huko unajua maana ya kutoa, kama huko unajua sababu gani unatoa, kama huko unajua faida ya kumtolea Bwana, kama huko unajua kile utapata katika kumtolea Bwana,
Therefore, if you don't know the meaning of giving, if you don't know the reason why you give, if you don't know the benefits of giving to God, if you don't know the benefits or the benefits of giving to God, today I have told you.
leo nimekujulisha.
Ni wakati wako wa kusikiliza hili neno, ulitie maanani,
It's your time to listen to this word and understand it so it can help you, so it can change your life, so it can transform the life of your children, so it can change your generation.
liweze kukusaidia, liweze kubadilisha maisha yako, liweze kubadilisha maisha ya watoto wako, liweze kubadilisha uzao wako. Ikiwa tutasikia hili neno, maisha yako haitabaki kuwa vile tena.
Only if you listen to the word, your life will not be the same.
Nilikuwa naongelea mambo masita, faida sita ya kumtolea Bwana.
I was speaking about 6 things, 6 benefits of giving to God.
Ya kwanza
The first one I said
nilisema inatupatia kibali mbele za Bwana.
that it gives us favor in front of God.
Faida ya pili, inatusogeza karibu na Mungu.
Second, giving brings us close to God.
Maana mahali kuna pesa zetu, mahali kuna hazina zetu, ndio hapo tunakaribia.
Because wherever we have our money, where we have everything, that's where we are.
Faida ya tatu ni kwamba inafungua milango ambayo ilifungwa kwa miaka mingi.
Third, giving open doors that have been shut for a long time.
Ilimfungulia huyu mama milango ambayo alilia miaka mingi akitafuta mtoto.
He opened the doors for who was crying for the baby for a long time.
Alimjaribu Mungu, naye Mungu akatenda.
She tried God, and God did.
Faida ya nne ni kwamba tunapotoa tunamkopesha Mungu.
Number 4, when we give to God, it's like you're loaning to God.
Na unapomkopesha Mungu, wakati utahitaji kununua ile mansion yako, wakati utataka kununua Lamborghini, uachane na ile gari mzee anakusumbua kwa mechanic kila wiki, kwa mechanic kila mwezi.
And when you loan to God, when you need to buy the mansion, when you need to get that Lamborghini, leave that used car that you're using. Every time you go to the mechanic, every month,
Unapotaka kununua Lamborghini, utaenda mbele za Bwana.
when you want to buy a Lambo, you will go before God.
Ile ulimkopesha
What you give to God, He will give it back to you.
atakurudishia. Na faida ya tano,
Fifth, number 5,
sadaka inasaidia injili kitangazwe mahali popote.
your offering helps the gospel to spread around the world.
Sadaka inasaidia watumishi wa Bwana kutangaza injili bila kungangana.
Your offering helps the servants of God to spread the word of God without struggle.
Hiyo ndiyo faida ya tano.
That's number 5.
Na unaposaidia watumishi wa Mungu kutangaza injili, unaposaidia mtu ambaye alikuwa amefungwa anafunguliwa,
And when you help the servants of God to spread the word, when you help to set somebody who has been captive free,
na maisha yako haitabaki vile ilivyo.
your life will not remain the same too.
Na faida ya sita ni kwamba kutoa unasaidia katika nyumba ya Bwana msikose chakula.
Benefit number 6, your offerings enables the church not to lack food.
Ili mtu anapokuja na mahitaji,
So that when a person comes here in need,
ili mtu anapokuwa na njaa,
somebody who comes here hungry,
anapoingia nyumbani mwa Bwana aweze kusaidika.
when they come to this church to get something.
Hiyo ndio faida ya sita ya kutoa.
That's benefit number 6 of giving.
Faida ziko nyingi, lakini Mungu aliniwezesha kukuambia hizi sita.
There are so many benefits. But the God gave me these 6 benefits.
Mungu alinisaidia kukupea hizi sita.
God helped me to give me only 6.
Ikiwa utakuwa mwaminifu, ukiwa utakuwa mwaminifu, ikiwa utakuwa mwaminifu, ikiwa utatambua kama vyote ulivyo navyo ni vya Bwana,
If you be faithful, if you will be faithful, if you will be faithful, if you recognize that everything you have belongs to God,
ikiwa utatambua ya kuwa hiyo kazi nzuri mkononi Bwana alikupa.
if you recognize that the good job you have is God that gave you.
Ni watu wengi wa katika nchi hawana kazi.
There's so many in this country who are unemployed.
Ni watu wengi wanapunguziwa kazi.
So many people don't have a job.
Wengine walikuwa wanatumika full time inakuwa ni masaa 3.
Others who are full-time now they're part-time.
Wengine walikuwa wanatumika full time inakuwa masaa 5.
Others who are full-time but now part-time.
Ukitaka kupata kibali mbele za Bwana,
If you want favor before God,
mjaribu.
try Him.
Amen.
Utaona.
You'll see.
Utaona kama atafungua milango
You'll see if He won't open the doors and the windows of blessings.
na madirisha ya baraka. Na nimesema nikisema, narudia kusema, kama unatoa kwa kulazimishwa, kama unatoa kwa vitisho, kama unatoa kwa kusukumwa, hata kama uko nalisha mzazi wako sababu watu wenu wasiongee,
And I'm saying again, if you're giving by being forced, if you're giving due to threats, if you're giving because being pushed, even if you're feeding your parents so that people cannot speak,
hata kama uko unasaidia wazazi juu watu wataongea,
even if you're helping your parents so that people cannot speak, don't do it.
usiendelee kuifanya. Usifanye.
Don't do it.
Maana hakuna kitu utapokea.
Because there's nothing you get in return.
Uwalishe wazazi kwa hiari.
Feed your parents willingly.
Ujue hao wazazi ni baraka kwako.
Know that these parents are blessings to you.
Kufika kwako Amerika ni kwa sababu walikuzaa.
You being here is because they gave birth to you.
Kuwa vile ulivyo smart, tunakuona mtu wa maana ni kwa sababu ya wale wazazi.
Who you are today is because of your parents.
Kwa hivyo kile uko nacho unafaa kushare na wale wazazi.
Therefore, wherever you are, share with your parents.
Naomba tusimame.
Please, let's stand.
Naomba tusimame.
Let's stand on our feet.
Tunaposimama, nataka umwambie Mungu akusaidie.
As we stand, I want you to tell God to help you.
Nataka ukumbuke tangu ulitokaka Afrika,
I want you to remember, since you came back from Africa, you came from Africa,
umetoa fungu la kumi mara ngapi?
how many times have you given tithe?
Wakati tulikuwa Afrika, tulikuwa natoa fungu la kumi kila Sunday.
When we were in Africa, we gave offerings every Sunday.
Hata ukipata pesa katikati ya wiki,
Even if you get money in the middle of the week,
mtu anabeba pesa anaweka kwa bahasha,
people take money and put in the envelope and say, I'm taking this to the church.
anajua atapeleka kanisani, anajua atamtolea Mungu.
They say, I will give this to God.
Lakini tulipofika Marekani, injili ilibadilika.
When we came to America, the gospel changed.
Sio kumtolea Mungu, tutamtolea pastor.
It's not giving to God, we will give to pastor.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wanasema mimi natoaka sadaka yangu Afrika.
Others say, I give my money to Africa.
Mimi natoaka sadaka zangu kwa mchungaji wa Afrika.
Others say, I give my offering to the pastor in Africa.
Biblia inasema waongo.
The Bible says that those who lie,
Biblia inasema waongo
the Bible says those who lie,
njoo wa kwanza watatangulia jehanamu.
they are the first to go to hell.
Kama unasemaka natoaka sadaka zangu kwa kanisa ya Afrika,
If you say that you give your money to your spiritual father in Africa,
ni kwa sababu hatuna namba ya mchungaji wako wa Afrika.
it's because you don't have the number of your spiritual
Tuko na right ya kumpigia na kumuuliza kama kweli unatoaka sadaka zako pale,
Could I call him and ask him if it's true?
kwa sababu kudanganya mbele za Bwana ni makosa.
Because lying before God is not good.
Tunapowahubiria watu, tunapowafunza watu, lengo letu kama wachungaji, tunataka kuona watu wakibarikiwa.
When we preach to people, when we teach people, the main aim as servants of God, we want to see people being blessed.
Tunataka kuona maisha ya watu ikibadilika.
We want to see the lives of people being changed.
Tunataka kuona zile baraka ambazo Mungu aliwaahidi watu
We want to see that the blessings that God promised people are accomplished.
ziweze kuwashukia. Hatutaki kuona watu wakisumbuka.
We don't want to see people suffering.
Hatutaki kuona watu wakihangaika.
We don't want to see people struggling.
Kwa hivyo tunaposikiliza neno la Bwana na kulitia maanani, tunapokuwa waaminifu mbele za Bwana, maisha yetu yatafunguliwa, maisha yetu itakombolewa, maisha yetu itabarikiwa.
When we hear the word of God and put it into action, when we are faithful before God, our life will be open. Our life will be relieved. Our life will be blessed.
Nataka twende mbele za Bwana.
I want us to go before God.
Umwambie Mungu akusaidie.
Tell God to help you.
Mwambie Mungu, peke yangu siwezi.
Tell God, without you, I can't do anything.
Mwambie Mungu, hili jambo la kutoa linanishinda.
Tell God, this issue of giving is I'm struggling with it.
Mwambie Mungu nisaidie.
Tell God, help me.
Twende mbele za Bwana.
Go before God. Go before.